Endelea kuwepo mpaka hapo tutakapo kuwepo. Viko vitu vinasadikika ni maendeleo ndani ya Afrika, ndani ya nchi za Afrika na ulimwengu kwa ujumla, vinaonekanika ni maendeleo au vinaleta maendeleo kwa watu, lakini ni ushetani, ni ushetani, ni upumbavu, ni upumbavu. Kitu kinacholeta maendeleo ni kile kilichopo kugawanyishwa kwa watu wote, kuacha udhalimu ndani ya nchi husika, ndani ya taifa husika, na kilichopo kutumika kwa watu wote, mali ya nchi husika kutumika kwa watu wote, kutumia akili tulizopewa na Mungu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya koo zetu. Inaonekanika na kusadikika sensa inaleta maendeleo. Sensa ni upumbavu. Sensa ni upumbavu mbele za Mungu. Sensa ni upumbavu. Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kwa hesabu Israeli. Tunaona tangu sensa mwanzoni hapo ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kinachosadikika kuwa sensa inaleta maendeleo ni upumbavu mtupu, ni kuaminisha watu katika upumbavu. Acheni udhalimu ndani ya nchi yenu, acheni udhalimu. Kinachopatikanika kitumike kwa watu, maendeleo yataonekanika, maendeleo yataonekanika. Kipo kila kitu, yako maziwa, ziko bahari, yako madini, iko misitu, iko mito. Hivyo vikitumika ipasavyo, kila mmoja atanufaika na matunda ya nchi yake, na tutayaona maendeleo kwa kila mtu mmoja mmoja akifurahia matunda ya nchi yake.